Niko na habari kubwa kutoka katika social media, habari ambayo imeshtua watu wengi, hata mimi mwenyewe imenishtua kwa kuwa ni ghafla sana na sikutegemea ingetokea kwa muda huu. Ikiwa ni mwezi mmoja umepita tangia Wasafi FM imtambulishe Lil Ommy kama mtangazaji mpya wa redio hiyo, na watu kujiuliza maswali mengi na kuwaje Wasafi itakuwa na vipindi viwili vya burudani. Kuna cha Lil Ommy The Switch ambacho kinaruka mchana, na itakuwaje na kipindi cha usiku tena cha burudani cha Block 89 ambacho kilikuwa kinaruka kupitia JONIJO, Alia, Mtu Imara pamoja na Calypso. Lakini wiki moja kabla Lil Ommy kuhamia Wasafi FM, kipindi cha Block 89 kilikuwa kijaruka kwa muda wa wiki moja. Na kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe, JONIJO ametambulishwa EFM pamoja na TVE kama mtangazaji mpya na ameihama Wasafi. Kupitia posti ya mmiliki wa TVE pamoja na EFM, Majizo anasema, unasema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa, natambua uwezo wako, njoo tulisongeshe. Mimi CEO wa Waswahili nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo, kuanzia leo EFM na TVE ndio familia yako, karibu sana. Posti hii ya mmiliki wa EFM inatudhihirishia kwamba JONIJO kwa sasa hivi yuko EFM na hayupo tena Wasafi. Na kuna maneno chini kwa chini kuwa sababu hasa za kuondoka kwa JONIJO Wasafi Media ni kutokana na ujio wa Lil Ommy na The Switch, kipindi ambacho kinafanana maudhui kwa asilimia 99 na kipindi cha Block 89 ambacho alikuwa anafanya JONIJO. Na inasemekana kwamba JONIJO alikuwa na force sana kipindi cha Now You Know kiruke kupitia Wasafi TV, ila mabosi wa Wasafi walikataa kwa sababu kitaingiliana na kipindi cha Bartender, na hivyo kumtaka JONIJO atafute watu wengine wapya kwa ajili ya kufanya kipindi cha Now You Know. Na tukumbuke kwamba kipindi cha Now You Know ambacho JONIJO alikuwa anakirusha kupitia YouTube channel yake ndio kipindi ambacho kilimtoa JONIJO na kumfanya awe mkubwa, watu wengi tumfahamu na hata kupelekea Wasafi kumchukua. Sasa leo hii ni habari kubwa katika social media kuhusiana na JONIJO pamoja na kuhamia EFM, lakini ukipitia biography ya JONIJO kupitia ukurasa wake wa Instagram anaonyesha kwamba ameshafanya interview na mwanamuziki Harmonize ambaye alitoka lebo ya WCB mwaka jana mwezi wa 8. Ukipitia pale kwenye biography anakuambia mitaa imetulea bango kubwa, alafu kwa chini anakuambia new Harmonize interview kwenye mabano Now You Know, alafu chini anakuonyesha linki ya kusubscribe YouTube channel yake. Huenda jamaa amehamishia kile kipindi chake cha Now You Know kupitia TVE na tayari ameshafanya interview na mwanamuziki Harmonize ambaye kwa sasa hivi yuko katika bifu kubwa la kibiashara na mwanamuziki Diamond ambaye anamiliki Wasafi TV pamoja na Wasafi FM.